نحمده لأنه خصنا بتعليم القرآن العظيم الذي فيه تبيان لكل شيء وهدى وبشرى ورحمة للمؤمنين. هو الكتاب الفريد العجيب الدائم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من عليم خبير. وهو الذي لم تنته الجن إذ سمعه إلا أن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. من تمسك به هدى، ومن أعرض عنه ورفضه طغى وهوى. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب والماجد. أما بعد، أيها السادة والقادة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله سبحانه وتعالى حذرنا عن الكبر قائلا: فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe tukawa ni wenye afya njema kabisa, tukaweza kufika katika eneo hili. Lakini pia ndugu zangu watukufu Waislamu, namna ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, wengi katika sisi hatuiwezi, lakini vile vile wengi miongoni mwetu sisi hatufanyi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile namna ambayo tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ipo namna ambayo kwa uchache tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache huo, hata wale ambao sio Waislamu basi wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hata wale ambao ni waovu, wakati wa kuwa wanayaendea maovu yao, wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nako si kwingine isipokuwa ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kusema neno alhamdulillahi rabbil alamin haitoshi kwamba ndiyo umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kushukuriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anawaambia jamaa zake Nabii Daud, imalu ala Daud shukran wa qalilun min ibadi ash-shakur. Anawaambia jamaa zake na Nabii Daud, nishukuruni mimi kwa sababu ni wachache miongoni mwa waja wangu ambao wananishukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona ni wachache miongoni mwa waja wake ambao wanamshukuru. Waja wenyewe ni mimi na wewe. Sasa ni wachache katika wale ambao wanamshukuru. Ukitazama kwa umakini jambo hili utaona kwamba ni ajabu kubwa sana, kwa sababu ni wengi sana miongoni mwetu wanaosema neno alhamdulillah, ni wengi sana miongoni mwetu wanaolitamka hili neno alhamdulillah. Lakini je, kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru? Ni kwa sababu neno alhamdulillah sio kiwango ambacho inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, neno alhamdulillah analisema hata mlevi ambaye ameshalewa sasa, anaona kwamba tayari ameshafika kiwango cha ulevi wake, basi mtu huyo anasema alhamdulillah. Neno hilo hilo alhamdulillah analisema hata mtu ambaye si Muislamu, lakini ana uwezo wa kulisema alhamdulillah. Kwa hiyo huu ni uchache wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiache kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walau kwa uchache, kwa sababu kuna kanuni moja inatuambia ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu.
Kile ambacho hakiwezekani kupatikana chote kitu hicho, basi ule uchache wake nao hautoachwa. Tukuchukulieni mfano ya kwamba wewe katika silsila yako ya maisha umejiwekea kwamba katika biashara zako unazozifanya kila siku ni matarajio yako katika pesa unayoipata upate kiwango mathalan shilingi 15,000. Alafu ukaamka siku hiyo asubuhi ukaenda katika biashara yako mpaka unakaribia muda wa kufunga, mfukoni mwako unajitazama unajikuta una shilingi 5,000. Je, ile 5,000 utaiwacha kwa sababu sio kiwango chako ambacho ulikitaka? Jibu ni kwamba ile 5,000 hautoiwacha. Kwa hiyo ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu. Tuitumieni kanuni hii kwa sababu sisi hatuwezi au ambao tunaweza hatutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tujitahidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walau kwa uchache, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, lile ambalo halikupatikana lote basi walau kwa uchache tusiwache. Kwa hiyo hii inatuhamasisha kwamba walau kwa uchache wetu wa kusema alhamdulillah, tusiache kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi ambayo inavyotakiwa. Inawezekana mtu ukakaa uko mtaani unajigamba, unasema mimi ni mwingi sana wa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitokea mtu akakuuliza, je, ni namna gani unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jibu utakalompa mtu huyo, nina uhakika utasema mimi kila siku nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa jua kwamba huo ni uchache tu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipo namna ambayo inapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kiukamilifu, lakini ni jambo ambalo linatakiwa litengewe muda, ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe muadhara, waelekezwe Waislamu ni namna gani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika namna inayotakikana. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa hiyo kama hatuwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna inavyotakikana, basi tujitahidi tusiwache kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii chache ambayo tunaiweza. Ndugu zangu watukufu Waislamu, khutba ya leo anwani yake ni maswali. Swali lenyewe linasema kwamba kaifa tahmilullah, ni namna gani wewe mwanadamu unamchukulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kaifa yahmiluk, na ni namna gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi wanadamu hapa ulimwenguni tunaishi tu, lakini je, ni vipi sisi tunamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuchukulia sisi? Ndugu zangu watukufu Waislamu, ukipata muda, hebu tenga muda, kaa tafakari ni jinsi gani unamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu sasa jiulize ni jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia na wewe, kwa sababu haiwezekani mtu awe anajiita yeye ni Muislamu na hali ya kuwa namna ya Uislamu, Muislamu anatakiwa aishi katika mifumo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa ayafuate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa amuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa jiulize wewe, je, unamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ndiyo useme kwamba wewe ni Muislamu. Ukisapata jibu kwamba hapana, huishi katika misingi hiyo, jiulize sasa ni namna gani unamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hebu mtafute mwenzako, muulize, al-akhi, ni namna gani unamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au Umeshawahi kujiuliza ni vipi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia? Kwa sababu wanadamu tunaishi katika mifumo ambayo tunaitaka sisi, tumekuwa ni wengi wa kuyakithirisha mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeishi kinyume na mienendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujawahi kujiuliza hata siku moja ni namna gani sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchukulia. Kabla ya kulitenda jambo lako, kabla hujakusudia kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiulize ndugu yangu, je, ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia wewe? Ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe unamchukulia? Yani wewe na Mola wako mnachukuliana vipi? Ndipo ukishapata jibu la swali hilo, sasa amua utakaloamua, fanya unalolifanya. Jiulize ndugu yangu, ni namna gani unamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu.